Mshirikishi wa eneo la Magharibi Irungu Macharia amewataka wananchi kuzingatia usalama wakati wa kutumia mitandao. Akizungumza kwenye hafla iliyowahusisha washikadau mbalimbali wa eneo pana la Magharibi, Bwana Irungu amewataka raia kuripoti kwa polisi mifumo yote ya kidijitali inayohusisha mifumo ya kompyuta almaarufu kama Computer Misuse and Cybercrimes Act. Tazama.
Siku hizi kuna huduma zaidi ya 7,000 ambazo ziko kwa mitandao. Pia serikali imefungua hizo mobile hots, nini, public hotspot, wifi hotspots katika kila sehemu. Saizi zimefika 461. Kwa hivyo vile tunaendelea kudigitize huduma ambazo zitapeanwa za serikali, tunajua kwamba kutakuwa na tisho nyingi sana za kiusalama, hasa kwa vile vijijini, wale wananchi ambao hawajasoma, wale wenye wako na miaka mingi, wale ambao bado hawajakuwa computer savvy kama wengine, kutakuwa na changamoto kidogo. Kwa pia tumefahamishwa na kuhamasishwa kwamba kuna makosa mengi ambayo yatakuwa yakifanyika chini ya hiyo sheria ambayo sisi wengi wetu hawatajua. Kwa hivyo ni muhimu leo tumejua, ni tunatoa wito kwa wale ambao ni wasomi waingie kwa huo mtandao ambao tumeambiwa na tumeonyeshwa pale, wasome hiyo draft regulations, pia wasome act yenyewe, na wale ambao ni wana huo uwezo waweze kuchangia, sababu bado kuna nafasi ya kuchangia, kutoa maoni yao.
The regulations are going to be handy in our investigations to ensure that the criminals who are assaulting our citizens on the cyberspace get justice. In the past, we have not been able to serve our citizens as they complained to us because we didn't have proper regulations, and they ended up going back home dejected. However, going forward from today, we are going to ensure that when the regulations come into force, we are going to work on their cases and ensure that they get the justice they are seeking.
We look at the issues of coordination of the cybersecurity in the country, and we are members, it's a committee of members from various entities in charge of various responsibilities to support security in the country. We are here today as part of our participation in terms of regulation development. This is Western region. We have a meeting here at Bungoma, which has been well attended by members of the public and representatives from various groups. And the discussions were around how do we best manage our cyber ecosystem using regulations that can better implement the Computer Misuse and Cybercrimes Act that was enacted in 2018. We are live and we can confirm that this is in proper alignment and support of the government's digitalization agenda that is digitalizing over 7,000 services already, extension of the digital superhighway, as well as the creation of digital Wi-Fi, public Wi-Fi hotspots, and so on and so forth. So we look at this as initiatives that are increasing the digital footprint, making them vulnerable to cyber attacks. We believe that this initiative or these regulations are handy, coming at a time when the country is aggressively becoming a digital economy, regionally and globally, and therefore we need to secure our cyberspace so that we can support our socio-economic agenda.